Naam, karibu tena mtazamaji. Kaunti za Mandera na Wajir kaskazini mashariki mwa Kenya zimekuwa zikihusishwa na vita vya mbari kwa muda, lakini huenda hali hiyo ikabadilika. Hii ni baada ya vijana kutoka kaunti hizo mbili kuamua kushiriki katika michezo, haswa mchezo wa kandanda, kama njia mojawapo ya kukuza amani baina ya jamii hizo mbili. Robinson Okenya anatuarifu zaidi.
Kwa muda kaunti za Mandera na Wajir zimepakaziwa vibaya kupitia vyombo vya habari kwa sababu za vita vya jamii hizo. Migogoro hiyo imezilazimu jamii hizo mbili kutafuta njia mbadala za kukuza amani katika jamii na michezo ni mojawapo. Zaidi ya vijana 21 kutoka kaunti hizo sasa wanatumia kandanda kama njia ya kuleta jamii kutoka kaunti hizo pamoja. Vijana hao wanatumai hii itakuwa ni njia moja ambayo italeta amani za kudumu kaskazini mashariki.
Using sports as a key to peace and conflict resolutions.
Inatusaidia kabisa kwa sababu saizi kuna wengine watatutazama tukiwa pamoja Mandera County na Wajir County, na hiyo pia itatoa ile fikiria kwamba ati kuna vita vita, juu saizi tuko pamoja na hakuna vita hapa.
Chipukizi hao ambao wanazidi kupokea mafunzo katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi wananuia kutumia mafunzo hayo kuwasaidia wadogo wao nyumbani. Vijana hao wanalaumu kutokuwepo na vifaa kama chanzo cha kuzorota kwa hali ya kandanda katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya. Chipukizi hao sasa wanaazimia kuchezea timu ya Harambee Stars siku za usoni kama hali ya kuwapa motisha vijana kutoka eneo hilo.
If you go back to our place, then this talent we shall go to show our young generation which are there, then they will expose to others.
Vijana hao watakutana na waziri wa michezo Hassan Wario hapo kesho ili kuzindua makala ya kutumia michezo kuleta amani. Kwa vijana hawa, kandanda sio talanta tu, bali pia nguzo muhimu wanayoitumia kuleta pamoja jamii. Robinson Okenye, KTN Michezo.